Kwa leno ndio lilifanya jitihada hizo, na kweli Mzize akawasikia, akaenda akakukiondoa kile kitu. Dakika moja tu Young Africans mnapata mabao baada ya kukosa nafasi za wazi kama tatu.
Pale walikuwa kila wakitokea pale Dube alikuwa anapishana na vitu vizito. Kuna treni alikuwa anaona kama kuna treni zinakatisha SGR inapita pale, SGR inapita, zinapita ile treni ya Mwakyembe ile, sawa bwana, ile treni ya Mwakyembe ilikuwa nayo inakatisha pale pale. Wakati huo huo ni vitu ambavyo vilikuwa vinawafanya wachezaji wetu wakawa wanaogopa. Kuna muda wa nani, Azizi nafikiri alipishana na ng'ombe, kulikuwa na ng'ombe na nini, yani ni kuna ng'ombe fulani wa Rwanda wale wana nani hivi, alikuwa anapishana nao.
Ng'ombe ng'ombe mwenye mapembe makubwa yule.
Kwa hiyo Azizi akawa anashindwa kwenda mbele, anashindwa kupambania. Yeah.
Ndio tuambie sasa, mmeweza kufanikiwa kutinga fainali, furaha yako maanake bila shaka mnasubiri sasa nusu fainali ya pili. Nani unamhitaji zaidi kati ya Singida na mnyama Simba Sports?
Yule mwali wetu yule. Mwali wetu ndo tunayemhitaji zaidi. Sisi tunasubiri yeye, tunaomba kwa Mwenyezi Mungu ashinde kwenye mechi yake na Singida, mwali wetu tukutane naye, tucheze naye huku. Mwenyezi Mungu ana mkono mrefu, Mwenyezi Mungu akihitaji kwamba mkutane, mtakutana. Sasa njia pekee kule kwenye NBC tumewaambia kwamba hatuchezi na utaratibu ndio uko vile vile, na leo wametuzuilia mpaka zile t-shirt zetu, t-shirt za washabiki wetu wamezizuia zisifanikiwe kuingia uwanjani. Ni uoga tu wa kufikiri, lakini wamezuia ili mradi tu kwamba t-shirt zisifanikiwe kuingia uwanjani, lakini sisi bado tuko pale pale. Kwanza hatuchezi, lakini tunamsubiri na mwali wetu apite.
Kwa namna ambavyo performance yake unamtamani mnyama, namna ambavyo amecheza jana kwenye fainali ya RS Berkane, haikutishi, haikuogopeshi Mboto?
Unaogopa wakati mtu hajapiga hata hata shuti moja on target. Kwa hiyo hana jambo yani, ina maana hicho kitu hakina, hana jambo yani, on target hata mmoja hajapata jana. Sasa basi unamuogopea mtu huyo kwa ajili gani? Kwa hiyo sisi kama Young Africa tunasubiri tu mwali wetu aingie na yeye fainali. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu amfunge Singida, tena asimfunge goli moja, amfunge nyingi kama anaweza, ili aingie. Asipoingia tutasononeka, tutaumia. Yani katika vitu tunaweza tukaimba ni hili limetuliza sana, ni kumkosa mwali wetu.
Kumkosa mnyama. Bwana, shukrani sana.
Asanteni sana.
Msafara wenu unaondoka leo au kesho?
Sisi bado hatujajua, tunataka kwanza tukaangalie, tutembelee zile baa zote. Nafikiri inaweza hadi tukamaliza kuzitembelea inaweza ikawa kwenye saa 3 asubuhi, saa 4 kesho.
Kwa hiyo badala ya kukichomoa tu tumefanikiwa. Maana yake ni nini? Young Africans huwezi kupambana nayo ndani ya kiwanja. Dakika 90 tuna uwezo mkubwa, tuna wachezaji wakubwa, tuna quality kubwa. Ili ushindane na Yanga lazima upambane nje ya uwanja kama walivyofanya JKT wakitushirikiana na ndugu zao Makolo, lakini mwisho wa siku tumewaonyesha kwamba sisi ni kina nani. Tumegundua walioyafanya, tumeadili nayo, tumeachomoa na tumewapiga.
Kwa pale mligundua nini?
Kuna kitu alienda kuweka, kama uliangalia kipa aliweka. Mimi kuna mtu kanitumia hii hapa, na kusomea message, na kusomea message, na kusomea message, na kusomea message.
Nani alikutumia? Nani? Message inasema mtaalamu au
Mwambie mchezaji yoyote hapo uwanjani, golikipa wakati anafunga viatu kafukia dawa kwenye goli. Sisi tumeona kwenye TV, la sivyo tutafungwa. Nikamwambia haina shida, mmemfikishia mtu sahihi, mtu ambaye yuko tayari kupambana kwa ajili ya Young Africans na bila kumwogopa yoyote, ila anaheshimu mamlaka na serikali tu.
Bwana, finali mnamtaka nani sasa? Kuna Singida, kuna Simba waliosalia.
Sisi yoyote atakayekuja, nasemaje? Umetukimbia kimbia, tunaomba usikimbie katika hili. Tumepambana wanaume, tumeingia fainali. Tunayetegemea avuke ni Kolo. Ole wako usivuke, ole wako usivuke. Ulizozikimbia tarehe 8 utakutana nazo fainali ya CRDB. Jitahidi uvuke, una uwezo wa kumfunga, inabidi uvuke.
Shukuru Mwenyezi Mungu.
Kama ugumu ulikuwa ni wa kutosha.
Mechi ilikuwa ngumu, lakini wewe umeona kina Jemedari wamewapa wachezaji kabisa vitu vya kwenda kuchimbia pale. Yaani ulozi uliofanyika leo mara ya mwisho nimeuona South Africa, Simba wakichoma moto uwanjani. Mpaka leo ndo nimekuja kuona ulozi mwingine. Watu wameenda kuchimbia kitu kwenye penalty box.